Matembezi haya ni shamrashamra za kuelekea siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa Machi 8 kila mwaka. Matembezi haya yameshirikisha wanawake kutoka vyombo vya ulinzi na usalama waliopo Dodoma.
Wanawake wamekuwa wakikumbwa na matukio yanayohusishwa na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia sehemu mbalimbali. Ni wakati sasa kwa jamii kuonyesha ushirikiano ili kuhakikisha haki za watoto wa kike na wanawake zinaheshimiwa na kutimilizwa kwa wakati.
Mwamko wa wanawake katika mambo mbalimbali umeongezeka, kujitambua kumeongezeka, kujua thamani ya mwanamke kumeongezeka. Ndio maana tunaona ongezeko la namna mbalimbali za maadhimisho ya siku hii.
Nako wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, wanawake wametoa msaada na kutaka wananchi kufichua ukatili kwa wanawake.
Tutagawa hapa uniform, lakini vile vile tumekuja na cherehani tutawagawia watoto. Vile vile tumekuja na mahitaji madogo madogo.
Watoto wengi katika kitengo wanatokea familia zenye hali ngumu, hivyo wanashindwa kuwatimizia mahitaji yao ya kimsingi.
Mkoani Shinyanga, wanawake kutoka sekta ugatuzi wamefanya kongamano la kujadili changamoto na mafanikio ya uchimbaji wa madini, mafuta na gesi.
Changamoto kubwa ni tunasema mindset au tunasema ufikra sahihi za kuweza kumuonyesha mwanamke ajue kabisa ana uwezo wa kusimama katika mnyororo mzima mpaka kwenye kuongeza thamani. Na vile vile pia vitu kama vifaa sahihi vya uchimbaji, elimu sahihi ya uchimbaji ni vitu ambavyo tumekuwa tukivizungumza sana, lakini tunatamani sasa viwekewe utekelezaji.
Tunapenda sana kupata fursa, lakini wanawake huwa tunachelewa kuchangamkia hizo fursa.
Huko mkoani Kilimanjaro, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kwa mgeni rasmi kwenye kongamano la Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA, ambapo tayari maandalizi yamekamilika na zaidi ya wanawake 5,000 tayari wamejiandikisha kushiriki kongamano hilo.
Na mada nyingi tofauti tofauti tutakuwa nazo, lakini pia mgeni rasmi wetu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefurahi kwamba ameweza kujoin kwetu.
Maadhimisho ya siku ya wanawake mwaka huu yamepambwa na kauli mbiu isemayo ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. George Mbara, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.